Njaa pia ni katika sehemu ya udhaifu wa mwanadamu. Hawezi akajizuia daima na daima, itabidi atafute chakula ale. Itafikia hatua hatoweza tena kujizuia, inabidi aende akakidhi haja kubwa. Kwa hiyo katika aya fupi sana ndio akatukumbusha ya kwamba
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
kwa utaona hivi vitu havikuja tu ghafla ghafla au vikajitokezea, vimewekwa katika mpangilio maalum kiasi ambacho vitaweza kushirikiana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ma khalaqa as-samawati wal ard wama bainahuma la'ibin walakin khalaqa as-samawati wal ard wama bainahuma bil haqqi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na rehma na amani kwa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba nimevutika kwa leo kuzungumzia kwa mukhtasari kuhusu udhaifu wa mwanadamu kwa kupitia biolojia, yani utukufu wa Allah na udhaifu wa mwanadamu katika biolojia. Ni kwamba biology ni elimu ambayo inahusu masuala ya viumbe hai, aidha jamii ya wanyama na pia vile vile jamii ya mimea. Sasa mwanadamu ni katika jamii ya wanyama ambaye yeye pia vile vile ndani yake katika kumwelezea mwanadamu utauona udhaifu wa kiumbe husika. Katika Qur'ani Suratul Jathia aya ya 4, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Na katika umbo lenu na katika wanyama aliyowatawanya zimo ishara kwa watu wenye yaqini.
Kwa kuisoma hii aya ni fupi sana, lakini kimantiki ni aya ndefu sana ambayo unaweza hata ukaielezea kwa siku nzima bila ya kuimaliza, kwamba namna mwanadamu alivyoumbwa, umbo lake, na wanyama mbalimbali walivyoumbwa, basi ndani yake unaona utukufu wa Allah, na pia vile vile ni dalili kwa watu wenye yakini na Mola wao. Wanyama wana maumbo mbalimbali na wana tabia mbalimbali, lakini pia vile vile mwanadamu alikadhalika, namna alivyo umbo lake unauona udhaifu wa kiumbe husika. Binadamu ana viungo mbalimbali, ana mikono, ana vidole, ana masikio, ana pua, ana miguu, ana utumbo, ana maini na viungo mbalimbali alivyokuwa navyo huyo mwanadamu. Viungo hivyo vingine vinajiendesha, havihitaji msaada wa binadamu husika, tangu akiwa tumboni kwa mama yake mpaka anakuja kuzaliwa. Na mwanadamu huyu ana mifumo mbalimbali. Ana mfumo wa upumuaji, ana mfumo wa chakula, ana mfumo wa damu, ana mfumo wa uzazi, ana mfumo wa fahamu. Hii yote ni katika mifumo ambayo anayo mwanadamu, na ndani yake unaona udhaifu wa kiumbe husika. Kwa upande Wa mfumo wa upumuaji. Mfumo wa upumuaji unahusisha viungo mbalimbali, kiwemo kiungo cha pua au mdomo kwa kuanzia. Lakini baada ya hapo hewa kwanza inapopitia puani inakuwa ni vizuri, kwa sababu kwanza inachujwa, alafu pia vile vile inapashwa joto ili isiweze kwenda kuleta madhara katika mapafu. Na inapopita salama katika pua au katika kinywa, kuna koo maalum la hewa ambalo linapitisha hewa kwenda katika mapafu. Ndani kuna mirija miwili ya bronchioli, kuna kama pacha, mmoja umekwenda kulia na mwingine umekwenda kushoto. Upande wa kulia chini kuna mapafu na upande wa kushoto pia vile vile chini kuna mapafu, ambapo mapafu ni muunganiko wa vifuko vidogo vidogo sana, ni microscopic sacs ambavyo huwezi ukaviona isipokuwa kwa msaada wa darubini, ambavyo vyenyewe vinaruhusu kuingiza hewa na kutoa hewa. Kimsoma msomi mmoja wa Kiamerika Glencoe McGraw-Hill katika kitabu chake Glencoe Science Voyages Earth and Life Sciences, anasema well developed lungs made of millions of microscopic sacs called the alveoli allow the exchange of carbon dioxide and oxygen, kwamba mapafu yaliyoundwa vizuri ni muunganiko wa vifuko vidogo vidogo sana, ni microscopic sacs, ni vifuko ambavyo huwezi ukaviona isipokuwa kwa msaada wa darubini, ambavyo vinaruhusu kuingiza hewa ya oxygen na kutoa hewa ya carbon dioxide. Kwa hewa inapoingia vile vifuko vinatanuka, na hewa inapotoka vile vifuko vinasinyaa. Na ukitazama huwezi ukaona katika macho ya kawaida hivyo vifuko, utaona tu vimistari stari katika yale mapafu. Kwa hiyo kunakuwa na tabia hiyo, unaingiza hewa unatoa hewa, unaingiza hewa unatoa hewa. Sasa unaweza ukaliona kama vile ni jambo dogo sana, kwa kuwa mwanadamu amelizoea tangu amezaliwa, anajikuta yupo katika hali ya namna hiyo. Lakini ili auone huo udhaifu na azibe pua na mdomo ndani ya dakika moja au dakika mbili, halafu aone atahisi tofauti ya namna gani katika huo uhalisia. Kwa Mwenyezi Mungu katika hilo akatukumbusha kwamba wa fi khalqikum, na katika umbo lenu nyinyi wanadamu namna mlivyoumbwa, wama yabuthu min dabba, na katika wanyama aliyowatawanya katika huu ulimwengu, ayatul liqaumi yuqinun, ni dalili kwa watu wenye yakini na Mola wao. Na katika huu mfumo hapa kuna mapafu. Mapafu huwa yanaathiriwa na vitu mbalimbali. Miongoni mwa vitu ambavyo vyenye uwezo wa kuathiri mapafu ni pamoja na uvutaji wa sigara. Anayevuta sigara anaingiza moshi katika eneo hilo la mapafu. Sasa sigara ina madhara mengi, na hapo ndipo ulipo uharamu wa sigara, kwa sababu sigara ni makruhu, makruhu wake ni madhara kwa makaraha kwa watu wengine, lakini haramu wake ni kutokana na madhara wa hiyo sigara yenyewe, yani ule uvutaji wake, kwa maana ya ule moshi anaobugia mtu kuingiza katika mapafu. Yapo madhara mengi pia vile vile madhara katika koo na hata katika masuala mazima ya ukorofi katika mambo ya uzazi. Kwa hiyo hapa pia tupate funzo ama kumbusho kwamba sigara ni haramu kwa sababu ina madhara katika mapafu na katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo katika hilo mwanadamu alitazame na alifanyie kazi ili pia asije akapata laana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kutokana na hilo umbile namna lilivyo, hapo pia unauona utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia kuna mfumo wa chakula. Mfumo wa chakula haupo tu kama lishimo tu namna lilivyo, bali kuna vitu mbalimbali ama viungo mbalimbali ambavyo vinahusika mpaka kiumbe husika anakula na baadaye kuweza kupata virutubisho katika mwili wake na hatimaye ule uchafu kuweza kwenda kutoka. Mwanadamu kama walivyo wanyama wengine, mwanadamu ana kinywa. Kinywa, ndani ya kinywa kuna meno. Meno, kuna meno ya juu na meno ya chini. Kuna meno ya mbele ambayo juu na chini, kulia yapo juu na chini na kushoto yako juu na chini. Ni kama vile mchezo fulani, na binadamu anaweza kaona kama vile ni jambo la kawaida sana, lakini si la kawaida, kwa sababu angalia huo mpangilio namna ulivyo, kwamba kuna meno kulia na kushoto na kuna meno ya mbele. Hayo meno kuna ya juu na ya chini. Angalia namna ilivyo, kwamba hayakuwekwa hivyo ili uwe ni mchezo, yamewekwa hivyo ili yaweze kusaidiana katika kusaga chakula. Unaonaje kama meno mengine angekuwa labda kisiginoni, halafu mengine angekuwa kisogoni, yaani mengine angekuwa kichwani juu, halafu mengine angekuwa chini katika kidole gumba au kwenye visigino, si ungekuwa unatafuna katika hali namna gani? Lakini yote yakakusanywa ndani ya kinywa. Halafu ndani ya kinywa hayakuwekwa tu shakalabagala, bali yaliwekwa kulia na kushoto, halafu juu na chini. Hilo ni somo kubwa sana kwa mtu mwenye kutafakari. Na mwanadamu anatafuna chakula, anapotafuna pia vile vile anaweza kupata ladha hicho chakula. Kuna ulimi. Ulimi una sehemu tatu: kujulisha utamu, kujulisha uchachu, kujulisha uchungu. Pia vile vile katika kinywa kuna mate. Mate yanasaidia katika kulainisha hicho chakula. Kwa mpaka hapo chakula kinaweza kuwa katika hali ya ulainifu kiasi ambacho kitaweza kwenda vizuri katika tumbo. Chakula kikitoka hapo kinakwenda tumboni. Kuna koo maalum la chakula. Kabla hakijafika katika kile kifuko cha tumbo, huku juu kuna makutano ya koo la hewa na koo la chakula. Chakula kinapofika katika makutano ya koo la hewa na koo la chakula, lile koo la hewa linajifunga, halafu chakula na majimaji yanakwenda vizuri katika tumbo husika. Na ikitokezea labda chakula kile punje punje au majimaji yakaacha njia yake yakaingia katika koo la hewa, binadamu lazima akohoe. Na hii ni kwa sababu katika koo la hewa hakuhitajiki kingine chochote isipokuwa ni hewa. Kwa ndani katika koo la hewa kuna vinyweleo ambavyo vinaruhusu, yani vinasukuma uchafu wowote utakaoingia kwenda katika mfumo huo wa upumuaji, ambapo kuelekea katika mapafu. Kwa hiyo ni njia ambayo inatakiwa iwe salama. Kwa binadamu atakohoa hata awe jasiri namna gani, awe komando ama komando wote, ambaye anaweza akapambana na namna vyovyote itakavyokuwa, au hata awe amejificha na sakwa na maadui wa mdhuru, basi kama chakula kitaacha njia yake kuingia katika koo la hewa, lazima atakohoa, hawezi akajizuia. Hapo unauona udhaifu wa kiumbe husika, kiumbe mwanadamu. Na ndio hata katika Uislamu tumekatazwa kuongea ongea ovyo au kuchekeshana katika kula. Yawepo tu maongezi ya kawaida ambayo si maongezi ya kupelekea vichekesho kiasi ambacho vinaweza ikasababisha koo la hewa likawa wazi na punje punje zikaingia katika koo la hewa. Kwa chakula kikipita salama katika makutano ya koo la hewa na koo la chakula, chakula kinakwenda katika tumbo. Katika tumbo kuna asidi maalum ya hydrochloric ambayo yenyewe inafanya kazi ya kushambulia baadhi ya vijidudu na namna nyingine, na hata katika umeng'enywaji wa chakula. Baada ya takriban saa moja chakula kile kinashuka kutoka katika ile tumbo, inashuka katika utumbo mwembamba. Ni utumbo ambao umejikunja kunja kama spring, ambapo hapo kuna hekima nyingi. Kwanza, hekima ya kwanza ni kwamba ili uweze kuenea, kwa sababu kama ungenyooshwa ingebidi sasa uanzie juu mpaka chini huku katika miguu. Kwa hiyo kukunjwa kunjwa kule, kukunjwa kunjwa ni katika sehemu pia ya kuweza kuenea huo utumbo. Lakini pia vile vile kuwa katika mkunjo kunjo Ili chakula kiende katika spidi ndogo kiasi ambacho virutubisho vitaweza kufyonzwa kwa kupitia mfumo wa damu na kuingia katika mwili wa kiumbe husika. Sasa baada ya muda, chakula hicho hicho ambao sasa umeshakuwa ni uchafu, virutubisho vimeshafyonzwa katika utumbo mwembamba, yani ule uchafu unashuka kwenda katika utumbo mpana. Yani utumbo mwembamba, chini kuna utumbo mpana. Katika utumbo mpana pale chakula kinafyonzwa, maji maji yale yanaingia pia katika mwili wa kiumbe husika. Baada ya muda ule uchafu unashuka tena kutoka katika utumbo mpana unashuka chini, ambapo ni eneo ambalo mwanadamu au kiumbe husika chakula kinapofika hapo lazima atahisi haja kubwa. Na kadri muda unavyozidi kusogea ndivyo ile hali ya kuhisi haja kubwa inavyozidi kuongezeka. Kwa hiyo inafikia hatua mwanadamu hatoweza tena kujizuia, inabidi akaitikie wito wa kibinadamu, aende akakidhi haja kubwa, hata awe nani, awe komando ama komando wote ulimwenguni, hawezi akajizuia tena, inabidi akaitikie huo wito wa kukidhi haja kubwa. Awe mfalme wa wafalme wote, anaendesha kikao kikuu cha wafalme duniani au viongozi duniani, hawezi tena akajizuia, itabidi aombe ruhusa kwa namna yoyote ile au vyovyote, atoke aende akakidhi haja kubwa. Awe tajiri wa matajiri wote ulimwenguni, hawezi akajizuia na hataweza kumtuma mtu yoyote kwamba bwana niendee haja, inabidi ainuke yeye kama yeye aende akakidhi haja kubwa. Hapo utauona udhaifu wa mwanadamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa fi khalqikum, na katika umbo lenu nyinyi namna mlivyoumbwa, wama yabuthu min dabba, na katika wanyama aliyowatawanya katika huu ulimwengu, ayatul liqaumi yuqinun, ni dalili kwa watu wenye yakini na Mola wao. Ndugu zangu, hapo unauona udhaifu wa mwanadamu. Ni udhaifu ambao mwanadamu asingestahiki kumfanyia jeuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unamkuta mtu akiwa na kijielimu fulani, basi anakuwa ni kibri, anawaona wale wasiokuwa na elimu kama yeye, anaona kama ni vikaragosi fulani hivi. Au mwingine akiwa na cheo, basi anaona wenye vyeo vya chini wote hawana maana, au wasiokuwa na vyeo wote hawana maana, yeye ndio wa maana sana. Au mwingine akiwa na vijimali, basi anajiona yeye ndio wa maana sana. Lakini hayo yote anayafanya hivyo au anakuwa na hivyo ni kibri ambacho hastahiki awe nacho. Anafanya kibri na jeuri ya namna hiyo, baadaye anahisi njaa. Njaa pia ni katika sehemu ya udhaifu wa mwanadamu. Hawezi akajizuia daima na daima, itabidi atafute chakula ale. Na anapokula pia vile vile ndani mule kuna mambo yanatendeka katika mfumo wake wa chakula. Itafikia hatua hatoweza tena kujizuia, inabidi aende akakidhi haja kubwa. Sasa unajiuliza, jeuri ya mwanadamu inatoka wapi kama sio ujinga uliomtawala kiumbe husika? Kwa hiyo mwanadamu ajichunguze katika hilo na auone udhaifu wake na auone pia utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi khalqikum, na katika umbo lenu nyinyi wanadamu namna mlivyoumbwa. Wama yabuthu min dabba, na katika wanyama aliyowatawanya katika huu ulimwengu. Ayatul liqaumi yuqinun, ni dalili kwa watu wenye yakini na Mola wao. Kuna mengi sana ya kuelezea katika hiyo mifumo. Lakini pia vile vile kuna mfumo wa damu. Mfumo wa damu ni mfumo mkubwa sana ambao ni sawa, unaweza ukafananisha katika mfumo huo kuwa ni sawa na gari kuwepo na injini, ambapo injini ya mwanadamu ni moyo. Na katika mfumo wa damu, miongoni mwa viungo vikuu katika mfumo wa damu ni pamoja na moyo. Pia vile vile kuna mishipa ya damu ambayo inahusika katika masuala mazima ya msukumo wa damu. Moyo ni linyama ambalo ndani kuna vyumba vinne. Juu kuna vyumba viwili na chini kuna vyumba viwili, ambapo juu ni sehemu ya juu kama kopa fulani ambayo ni kubwa, afu chini ni eneo la uembamba fulani, ambapo juu ni auricle na chini ni ventricle. Sehemu hizi zina kawaida ya kutanuka na kusinyaa, kutanuka na kusinyaa, ndio hali yake ya kila siku na ndiyo mwenendo wake. Katika moyo kuna muunganiko kuna makutano ya moyo na mishipa ya damu. Katika makutano ya mishipa ya damu na moyo kuna vijivali. Vali kama vile unavyoona labda mpira wa gari au mpira wa baiskeli au mpira labda wa kucheza. Ni kwamba unapojaza upepo kuingia ndani, hauwezi tena ukaruhusu upepo kurudi kwa kupitia njia hiyo hiyo. Na katika huu mfumo vivyo hivyo kwamba kuna maungio ya moyo na mishipa ya damu. Damu inapoingia katika moyo haiwezi tena ikarudi kwa kupitia mshipa ule ule wa damu, lazima iende ikatokee sehemu nyingine. Na pia inapotoka haiwezi tena ikarudia pale pale mpaka izunguke irudi tena iingie kwa kupitia sehemu nyingine. Kwa ni vitu ambavyo kama vile vya mchezo fulani hivi, lakini ndio umakinifu wake na ndio uhalisia wake na ndio utendaji kazi wake unaweza ukapatikana kwa kupitia hali ya namna hiyo. Sasa kule kutanuka na kusinyaa kwa moyo ndani kunasababisha mapigo ya moyo. Moyo unadunda. Ukigusa katika ziwa la kushoto ambapo ndio location ya moyo, utaona moyo unadunda, ambapo ni takribani katika dakika moja moyo unadunda takribani mara 70 au hata zaidi ya hapo, inategemea na function ya mtu husika. Na kila pigo moja la moyo kuna tendo linatendeka, yani damu inasukumwa kutoka katika moyo inakwenda katika sehemu mbalimbali za mwili wa kiumbe husika. Moyo unakwenda katika maini, moyo unakwenda, damu inakwenda katika maini, damu inakwenda katika figo, damu inakwenda katika utumbo mwembamba, damu inakwenda katika kongosho, damu inakwenda katika sehemu ya ndani ya ngozi. Hayo yote ni katika maeneo ambayo damu inalazimika kutembelea na haiendi kwa mchezo, bali inakwenda kwa sababu maalum. Damu inapokwenda katika kongosho inakwenda kwa ajili ya masuala ya kudhibitiwa sukari. Sukari katika kongosho kuna insulin namna fulani kama ya juisi ambayo inahusika, inamwagika, ambayo inahusika katika kudhibiti yani damu. Sasa inapotokea kongosho likawa na hitilafu fulani au hii insulin ikawa haitoki inavyohitajika, ndio kunaweza kukapelekea ugonjwa wa kisukari, aidha sukari kuzidi au sukari kupungua. Kwa hata matibabu yake itabidi yawe ya kuweza kubusti hiyo insulin. Kwa hiyo hapo ni baada ya damu kwenda katika hiyo pancreas ambalo ni kongosho. Pia vile vile damu inapokwenda katika maini haiendi kucheza. Vile vile inapokwenda katika maini kule inakwenda kudhibitiwa sumu. Mwanadamu anakula vyakula vya namna mbalimbali ambavyo vingine mchanganyiko wake unasababisha sumu. Kwa ile sumu ya namna ndogo inaweza kudhibitiwa katika maini, na ikitokezea sumu ikawa na kiwango cha juu, basi hayo maini yatachakazwa. Kwa hiyo huko ni baada ya damu kuzunguka kwenda katika maini. Pia vile vile damu inakwenda katika ngozi, ambapo ni sehemu ya ndani ya ngozi. Kule inakwenda kuchujwa damu, yani kuchujwa kwa kupitia vinyweleo vilivyopo juu ya ngozi. Mwanadamu ana vinyweleo juu, vile vinyweleo vina tundu tundu, zile tundu zinahusika katika kutoa jasho kiasi ambacho damu inaweza ikachujwa kwa kupitia njia hiyo. Na hili ni eneo muhimu sana ambalo baadhi ya wanadamu hususan wakina dada huwa wanatumia rafu, wanajichubua. Kujichubua kuna madhara makubwa sana katika ngozi. Kuna mambo mengi sana hapa ambayo yanaweza yakaathiri ngozi kutokana na mionzi ya jua na namna nyingine, kiasi ambacho ule upumuaji pia vile vile ukaleta hitilafu na mambo mengine. Lakini pia vile vile damu inakwenda katika figo. Katika figo damu haiendi kucheza. Katika figo damu inakwenda kuchujwa. Mwanadamu ana figo mbili, ana figo ya kulia na ana figo ya kushoto. Figo, chini ya figo kuna mrija maalum umeshuka mpaka chini. Chini kuna kimpira ambacho kinapokea yani ule uchafu unaochujwa katika figo ya kulia. Na kushoto hivyo hivyo kuna mrija maalum umeshuka mpaka katika kile kimpira ambayo ni kidney. Sasa inapofika kule pia vile vile yani damu baada ya kuchujwa ule uchafu unatiririka kuja mpaka katika kile kiblada. Kwa kiblada kinapojaa ile misuli inasinyaa. Inaposinyaa inasababisha msukumo wa ule uchafu kutoka katika kile kiblada kuja chini katika sehemu ya viungo vya uzazi, kwa maana aidha kiungo cha mwanamke au kiungo cha mwanamume kwa kupitia mrija maalum. Kwa kadri ule uchafu unavyozidi kuongezeka ndivyo namna ule msukumo unavyozidi pia vile vile kuongezeka, na hapo mwanadamu atahisi haja ndogo. Kwa hiyo kadri uchafu unavyozidi kuongezeka katika kile kiblada ndivyo ule yani msukumo unavyozidi kuongezeka na ile ari ya kuhisi haja ndogo inavyozidi kuongezeka, inafikia hatua mwanadamu hatoweza tena kuweza kuvumilia, inabidi aende akaitikie huo wito wa kibinadamu, aende akakidhi haja ndogo. Hata awe nani, awe jasiri wa majasiri wote, awe tajiri wa matajiri wote, awe komando wa makomando wote, awe mfalme wa wafalme wote, inabidi ainuke yeye kama yeye, aende akakidhi haja ndogo. Hapo utauona udhaifu wa mwanadamu na utauona utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika aya fupi sana ndio akatukumbusha ya kwamba wa fi khalqikum, na katika umbo lenu nyinyi wanadamu namna mlivyoumbwa, wama yabuthu min dabba, na katika wanyama aliyowatawanya katika huu ulimwengu, ayatul liqaumi yuqinun, ni dalili kwa watu wenye yakini na Mola wao. Pia vile vile mwanadamu ana mfumo wa fahamu. Ni mfumo maalum na ni mfumo ambao unahusika na mambo ya utambuzi. Ni mfumo ambao una visaidizi vingi. Kuna ubongo, kuna pia vile vile mishipa ya fahamu, na namna mbalimbali za usafirishaji wa taarifa ambazo ni neurons zile, sensory, motor and relay, kutoa taarifa eneo la tukio kupeleka huku na mpaka ule muunganiko na kuhusisha mambo ya kihisia kwa ujumla. Mwanadamu ana ubongo wa mbele katika kichwa chake, pia ana ubongo wa kati na ana ubongo wa nyuma. Hivi vyote havikuwa kimchezo na vina hifadhi kubwa sana ambavyo vimewekwa katika hifadhi kubwa kama kifuu fulani ambavyo ndio kimehifadhi, kwa sababu ni eneo muhimu sana. Kwanza halihitaji ukorofi ukorofi, ni eneo linatakiwa liwe katika hali ya utulivu. Basi hata hifadhi yake imekuwa ni kama vile nazi ndani, halafu nje kuwepo na kile kifuu ambacho kinahifadhi ile yani sehemu husika. Na hivi vitu vinapelekea mambo mengi. Yani pia vile vile ubongo kuna spinal cord ambayo ni ugwe mgongo, eneo la mgongoni. Vyote vinahusika katika mambo mazima ya taarifa, kiasi ambacho mwanadamu anaweza akasikia kwa kupitia huo mfumo wa fahamu, japokuwa masikio yamekuwa ndiyo njia ya kupelekea katika taarifa hizo. Pia mwanadamu anaweza akanusa kwa kupitia huo mfumo wa fahamu, japokuwa pua imekuwa ndiyo kianzilishi cha kupelekea katika suala hilo. Mwanadamu anaweza akaonja kwa kupitia huo mfumo wa fahamu, ambapo japokuwa ulimi ndio imekuwa kama ni ogani, kiungo ambacho cha kupelekea katika taarifa hizo. Pia mwanadamu kuweza kuona, japokuwa macho ndio yamekuwa ni ogani ya kwanza kuchukua taarifa kwa ajili ya kupelekwa katika sehemu husika. Katika sikio, ili mwanadamu aweze kusikia, sharti taarifa ama ule mtetemo wa sauti uingie katika tundu za masikio husika. Ukiona ni kama vitu vya mchezo ambapo ana masikio kama makawa yanafanya kazi ya kukusanya mawimbi ya sauti. Mwanadamu kwa kuwa amezaliwa hivyo, anaona ni kama kitu cha kawaida sana. Amezaliwa nacho, amekuwa nacho, basi anajionea ni vitu vitu tu vipo vipo, lakini kila kiungo katika mwili wa mwanadamu hicho kiungo kina kazi maalum. Kwa mawimbi ya sauti yanapokusanya yakaingia ndani ya tundu ya sikio, ndani ya hakuko tu kama shimo, kuna vitu maalum ambapo kuna eardrum, ngoma ya sikio ni kama namna fulani ya nyavunyavu namna ilivyo. Kwa ule mtetemo wa sauti unapoingia unatetemesha ile ngoma ya sikio. Ngoma ya sikio inapotetemeshwa, taarifa zinakwenda ndani zaidi mpaka huko katika oval namna fulani, mpaka inaenda katika endolymph, ambapo katika eneo kama la majimaji. Ndani kabisa chini ya hayo majimaji kuna mishipa ya fahamu ambayo inachukua taarifa inapeleka katika ubongo hapo spinal cord, na inarudisha pale pale, inakujulisha kuhusu sauti husika. Unajua huyo fulani ananita, au huyo ni sauti ya mtu, huo upepo unavuma, hiyo gari si inapiga honi na namna nyingine. Kwa kadri kila mwanadamu anaposikia, basi ajue hivyo viungo vipo katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo utaona hivi vitu havikuja tu ghafla ghafla au vikajitokezea, vimewekwa katika mpangilio maalum kiasi ambacho vitaweza kushirikiana na kuweza kufanikisha jambo katika mtu husika. Ndio Mwenyezi Mungu akatukumbusha, wa fi khalqikum, na katika umbo lenu nyinyi wanadamu, wama yabuthu min dabba, na katika wanyama aliyotawanya katika huu ulimwengu, ayatul liqaumi yuqinun, ni dalili kwa watu wenye yakini na Mola wao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.